Kama unavyoniona hapa nipo na ndugu zangu Entertainment. Hapa niko na HNG TV pamoja na Ga Power TV. Hapa tupo na couple yetu moja nzuri sana pendwa ambayo tutakwenda kuuliza maswali kuhusiana na hili shughuli linaloendelea hapa la Bin Justin KS Simba kuachia EP yake na wamekuja kama kumsupport. Kwanza tuanze kuwasalimia. Heshima yako mkuu.
Salama baba, niko fresh.
Endeleaje?
Salama, tunashukuru Mungu.
Nakuona upo hapa kabisa umependezeana ndugu yangu.
Yeah, tunaua baba.
Alright tu.
Tunajua, tunaona sasa kama mambo kama hivi. Tuko fresh.
Ndio.
Yeah.
Tunataka kujua tujue kwanza hali ya shemeji yetu.
Ya mama yetu.
Ya mama yetu, au sio?
Ai, shemeji iko sawa kama unavyomuona pale.
Yeah. Heshima yako mama.
Asante, niko sawa.
Unaendeleaje? Karibu sana kwenye shughuli ya Bin.
Asante, nishakaribia.
Umependeza sana.
Asante.
Ila naona kama anatuanga,
Sio yeye tu, kapo nzima imependeza.
au sio?
Yeah.
Eh? So tungetaka kujua jina lako kwanza, unaitwa nani?
Asante. Naitwa Jose.
Unaitwa Joseph.
Josephine, yes.
Josephina. Oh, okay. So karibu sana kwanza kwenye interview.
Asante.
Yeah, mimi nina swali yangu ndogo na kwanza tunawashukuru kwa kuwaona hapa. Tulipenda tuulize ni kipi ndio kiliwashawishi sana hadi muje hapa na mliona nini sana sana hadi mkaona muje kapo, unaona tena VIP, unajua watu wenye hela zao eh. Hivi kweje kweje hiyo kitu.
Kwa sababu ni dogo wangu sana na mie, na kwa sababu namuonaga mara mingi natumika naye kazi moja, na dogo anajituma sana kwa mambo ya mziki, na mimi mara mingi nakuwa namsupport sana. Sio kumsupport kama vile tu, nampatia mashauri, namwambia dogo, unaona mziki ni vitu vingi sana kwenye mziki.
Ndio. Na hii kitu kwa mara ya kwanza kabisa, hii swala la EP uliliona wapi na ulilisikia wapi?
Ye mwenyewe ndio ameniambia, na kwa sababu tunatumika naye kazi moja, tunaenda kazi moja kila siku kila nini, akaniambia brother, mimi na EP yangu inakuja, lakini hakuniambia atatoa siku gani.
Ndio.
Kwanza ni kwa surprise. Kwa sababu siku moja niambia brother, mwezi wa 12 natoa EP yangu. Na mimi nisema nakusupport sana, na mimi nitakusupport sana.
Na vipi kuhusiana na labda una neno lolote la kuhusiana na shughuli ile la Bwana Bin Justin Simba?
Napenda sana, nashukuru sana dogo, anatisha Georgia sana. Namshukuru sana dogo, akazi kabisa, napenda sana. Na hivi anipatia mimi hata moyo, hata kufanya muziki naweza kufanya.
Au sio?
Yeah, kweli.
Labda ungewaambia neno moja basi ambao hawakupata muda wa kuja kwenye shughuli.
Neno moja naweza kusema kama wana shughuli nyingine au kama wana matatizo mengine nyumbani, hakuna tatizo, lakini wangekuja kabisa waone kuone shughuli ya dogo kisa tatisha Georgia. Tuko pamoja na.
Au sio?
Yeah.
Tuone kwanza kwa mada. Tuone kwanza kwa mada. Haina shida kidogo.
Basi maoni langu kuhusu sherehe.
Maoni yako tu basi.
Maoni yako.
Okay, ni nzuri, napendeza. So, ni nzuri sana.
Na umejisikiaje kuja kama couple wewe na kaka hapa?
Furaha.
Furaha. Ulikuwa unatarajia labda kuja na kaka kama hivi?
Hapana, imetokea tu.
Imetokea nini ambacho kilikushawishi zaidi?
Tumejipanga ndio hivyo tu na imekuwa. Hakuna kingine.
Msanii ndio upendo au sio?
Ndio upendo au ndio imetokea tokea?
Naona anashindwa kuongea. Anashindwa kuongea. Anashindwa kuongea, anasikia aibu.
Yeah, kweli.
Sasa tunashukuru sana kaka. Naona upendo mkali.
Okay, asante sana. Naona kisi mlivyo.
Yeah.
Nashukuru sana kisi mnajiandaa nini kwenye carpet, red carpet hivi. Nashukuru sana.
Asante sana kwa muda wako.
Wote, yeah, kweli kabisa. Na Mungu awashukuru sana.
Asanteni sana. Yes.
Yes. Kama unavyoona hiyo hapo ni couple yetu moja kali sana, au sio?
Yes.
Hatuna la ziada, chao chao. Au sio?
Ciao.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.